Labda harusi, yani it must be nitavaa.
Tunauzia watu ambao ni wenye mashughuli sana wengi.
Baadhi ya wanaume wanapenda sana hivyo vitu.
Kwanza wanaume wanasingizia kuhusu jambo hilo. Alafu hata kama ukimchukua kavaa kigodoro anapita barabarani, je, ukifika nyumbani sikie sana kitoa kile, si unamuona katika hali yake halisi? Sio kweli hilo. Wanaume wanasingiziwa tu.
Mtu umemwelewa jinsi alivyo, shepu yake ile, lakini mwisho wa siku baada ya kuvua zile nguo zake ndio unakutana na mambo kama hayo.
Kwangu mimi havina maana yoyote, mwanamke awe msafi tu.
Sura yake tu na tabia yake, mambo mengine ya kawaida hayo.
Mimi nadhani ni jambo tu la kawaida. Yaani sio kwamba linashtua kwamba jamani sasa vigodoro hivyo hapa, havishtui. Ni swala ambalo ni la kawaida na halishtui yani. Kama mtu mwenyewe anataka kuonekana vizuri, na ni vizuri tu kuvivaa, sio vibaya. Alafu after all kama hatumpangii ni hela yake mwenyewe, anaenda kuvinunua dukani anavivaa, sio kitu kibaya. Kwa hiyo kama ikitokea siku ya siku navipiga ise, kuonekana vizuri nitafanyaje sasa? Ndio sherehe yangu.
Sasa hii hapa hii ni ya mtu mnene ambaye ana shape lakini anaongezea. Kwa hiyo hii hapa ni ya kuongeza makalio. Ndio maana ukiwa unaangalia humu, hii sio ya hips. Hips inakaa hapa. Hii biashara inatoka, ila inatoka taratibu. Kuna wakati inatoka sana kwa sababu inategemea na tunauzia watu ambao ni wenye mashughuli sana wengi. Kwa hiyo kama kuna kipindi kuna shughuli sana, na inatoka sana. Na saa nyingine inatoka taratibu kwa sababu mtu akishakuwa nayo haizi akaa nayo mengi. Ni sio kitu ambayo iko kwenye fashion labda useme ikiisha ananunua nyingine, hapana.
Kwa sababu nilivyo na naamini nilivyo ndo hivi. Atakayenipenda atanipenda hivi. Sawa ni muonekano, lakini itakuwa na umuhimu gani kama nitaonekana vile siku ya harusi afu siku zinazoendelea nikawa kama nilivyo?
Mimi nakipenda kinachoniongezea makalio, kwa sababu wanaume wengi wa sasa hivi wanapenda makalio, wanapenda hips. Kwa hiyo napenda kile cha kuongeza makalio na kuongeza hips pembeni kidogo, sio sana yani. Kwa hiyo wao waongee wasiongee, lakini mimi ndo ninapenda.
Mara nyingi mtu wa namna hii anakuwa ni mtu asiyejiamini, mtu ambaye hajithamini, mtu ambaye hajatosheka na maisha yake, hajaridhika na maisha yake, hajaridhika na vile alivyo. Kwa hiyo anaongeza tu kitu cha ziada kwa ajili ya kujisikia vizuri na ili ajikubali na kukubalika kwa watu wengine. Kwa hili jambo lina mara nyingi linawapelekea watu wanakuwa na magonjwa ya wasiwasi, anaweza akapata depression. Kuna ugonjwa fulani unaitwa body dysmorphic disorder, kwamba vile mtu anavyojitizama anajiona kwamba yuko tofauti, kwa hiyo anajaribu kuanza kujitengeneza ili aweze kuonekana kwa kadri vile anavyotaka yeye.